Unajua kila mtu huwa na historia yake katika maisha. Lakini sasa historia ambayo nataka kuizungumza humu sio historia hiyo ambayo pengine kwamba ulienda shamba, si ukafanya hivi. No. Nataka kusema especially kwa watu wa kike. Ni kwamba kila mtu wa kike duniani anamfahamu mtu ambaye aliyemwanza. Yaani kila mtu wa kike, hakuna mwanamke ambaye anaweza akamfahamu mtu ambaye aliyemwanza. Nikisema aliyemwanza nafikiri mnanielewa. Namaanisha kwamba aliyemwanza kumfundisha mambo ya ukubwa. Sasa kwa sababu huo kwa watu wa kike mambo huwa yanaenda tofauti sana. Kidogo afadhali kwa mtoto wa kiume, yeye anaweza akafanya alafu akasahau, huenda kutokana kwamba anaweza akawa anachovya chovya mara kwa mara mapema kabla hata ya wakati. Lakini kwa mtoto wa kike mambo ni tofauti aisee. Lazima umpate yule wa kwanza ambaye atakuletea machungu makubwa sana duniani. Lakini baada ya hayo machungu, kila mmoja anaelewa kinachofuata kwamba ni utamu milele siku zote za maisha yako. Yaani unapata uchungu leo, alafu baada ya hapo sasa kinachofuata ni utamu siku zote, siku zote. Sasa bana, kwanza kumbe sijajitambulisha kwenu bwana. Okay, karibuni bwana muweze kusikiliza mimi niwape niwape nini? Niwape ushuhuda wangu. Niwape story yangu sasa kuhusu mimi mwanzo wangu jinsi ulivyokuwa. Najua mnaweza mkanicheka wengine humo, lakini niwaombe kama mtanicheka msinicheke sana, basi mnicheke kidogo tu. Alafu mkinicheka kidogo mnyamaze basi. Kwa sababu ya ndo historia yangu ilijengwa hivyo. Kwanza kabla ya yote mimi nianze kujitambulisha kwamba mimi jina langu bana ninaitwa Tina. Ya, jina langu mimi ninaitwa Tina, na jina la baba yangu mimi anaitwa Chombe Isaac. Kwa hiyo mimi ninaitwa Tina Chombe Isaac. Sasa simulizi yangu mimi Tina Chombe Isaac, naamini inaweza ikawa ni tofauti sana na simulizi yoyote ambayo ulishawahi kuisikia. Ninapoongea hapa, najua kila mtu hapo wa kike ameanza kukumbuka mtu ambaye aliyewahi kumfundisha mambo ya ukubwa, yaani mtu aliyemleta ukubwani huku. Sasa mimi bana, mambo yangu yalikuwa ni tofauti kidogo. Unajua mimi walikuwa wamezoea sana mimi kuniita tomboy. Na sasa kuniita tomboy kule, mimi nilikuwa kwanza sijui na sielewi kwa nini wanafanya hivyo. Kwa sababu mimi nilikuwa najiona tu kawaida, najiona mwanamke wa kawaida. Lakini labda tuseme kwenye tabia zangu mimi ndo zilikuwa labda zilikuwa zinaelekea huko umeni, lakini kwa asilimia kubwa mimi nilikuwa mimi ni mwanamke wa kawaida kabisa. Na mama yangu alikuwa ananizingatia sana kwenye masuala ya kunifanya mimi niwe mwanamke halisi. Sijui kwamba labda mama yangu nahisi alishagundua kitu fulani kwangu, na ndio maana nikaona mama ananisisitizia sana mimi zaidi kuliko dada zangu na wadogo zangu. Nakumbuka dada zangu, wadogo zangu walikuwa huwa wanaruhusiwaga tu kabisa kuvaa hata suruali, wanavaa kawaida. Lakini mama mimi alikuwa hataki kabisa. Mama alikuwa hataki kabisa kuniona mimi nikivaa suruali. Hataki, hataki. Ananiambia hapana, vaa nguo za kike. Sasa nikiangalia dada zangu nao ni wa kike, lakini wao hawaambiwagi hivyo. Sasa unajua utotoni, na hasa katika familia zetu zile unazozijua bwana, unapoambiwa kitu wewe na mtu mzima, hata ukijaribu kukataa, I say labda utachezea tu mabanzi hapo, afu mwisho wa siku utakubali, uwe ulikubali kiukweli au ulilazimishwa, lakini itabidi ukubali. Kwa hiyo nilikuwa sina power ya kuuliza sana, kwa sababu nilipouliza niliambiwa hapana, wewe unapaswa uvae za kike. Lakini dada zangu walikuwa wanavaa mpaka suruali. Mimi suruali yoyote ile nilikuwa nakatazwa kabisa kwamba nisivae. Kwa hivyo mienendo yangu mingi sana mama yangu alikuwa ananisisitiza vaa hivi. Mimi nilikuwa napenda tu nikitembea, napenda kutembea ile. Kuna wakati nakumbuka nikiwa primary nilikuwa nikitoka zangu shuleni najikuta nimevua shati nimeweka begani hapa.
Sasa mama yangu alikuwa akiniona vile ananichapa. Ananiambia, wewe, wanawake hatutembei uchi. Wanawake hatutembei uchi. Tunavaa nguo vizuri. Wewe unaona kuna mwanamke mwenzako amevua shati akaweka begani. Wanaofanya vile sio watoto wa kiume wale, unaona mara wametoka kwenye mipira wanacheza, na wewe unafanya hivyo kama wao. Ndo mamangu alikuwa ananiambia hivyo. So mamangu alikuwa anapenda sana mimi nielekee huko upande wa kike. Labda mamangu alikuwa amezoea, ameniona kwamba na ile kasumba ya utomtomo ile. Sasa kama mnavyojua bwana, matomu siku zote huwa ni watu ambao hawafagilii sana masuala ya mahusiano ya mapenzi. Matomboi walio wengi hawapendi sana masuala ya mapenzi wala kwao sio kitu sana. Sasa bwana, hata mimi ndivyo ambavyo ilivyokuwa. Nilikaa, nakumbuka mimi toka niko primary na marafiki zangu wengi, mimi nilikuwa tofauti kidogo. Wakati ambapo matomboi wengine wengi walikuwa wanapenda labda kubezi na wanaume pekee. Mimi hapana, mimi nilikuwa niko pande zote. Toka niko mdogo. Husna alikuwa rafiki yangu. Lakini mimi marafiki nilikuwa na balance wote, wa kike na wa kiume. Wote walikuwa ni marafiki zangu. Sasa bwana, nikawa nimefanikiwa kusoma vizuri mpaka nikamaliza la saba. Lakini nakumbuka hata kabla hatujamaliza la saba, kuna wenzangu wengi tu ambao tayari walikuwa wameshaanza mambo ya ukubwa. Lakini sasa mimi wakati wanaelezea nilikuwa sielewi hata kabisa kama wanaongea vitu gani. Unajua, na nimemtaja Husna makusudi kwa sababu nakumbuka Husna tukiwa darasa la 5 aliniambiaga kwamba eti ana mtu wake. Na alipokuwa ananionyesha mtu wake, alafu ananielezea kwamba anampenda sana, nilikuwa naona ni vitu vikubwa. Lakini sasa alipokuwa ananionyesha mtu wake, naona ni watu wa kiume tu wa kawaida kama wale washikaji wengine ambao mimi niko nao. Sasa huwa nilikuwa najiuliza sana, what are they doing? Ni vitu gani ambavyo wanafanya mpaka unakuta wanakaa muda mrefu, wanapiga sana story muda mrefu? Ni vitu gani? Mbona mimi nikiwa na kina Musa huwa tunapigaga story tu, tunaishi kawaida. Kwa hivyo mimi toka nikiwa primary nikajua mtu akisema ana mtu wake, maana yake ana rafiki wake wa kiume kama mimi ambavyo nilivyo na kina Musa, akina Alfan na wengineo. Lakini nakumbuka rafiki yangu Husna alianza kunielekeza kwamba kuna vitu wanafanya. Wanafanya nini? Akaniambia wanafanya michezo ya ubaba na mama, michezo ya watu wazima. Sikuwa na hobi sana ya kutaka kujua. Sikutaka sana, yani sikuwa ni interested na story zao yani. Hata alivyoniambia sijui jana tumefanya hivi na vile. Nilikuwa naona tu kama anapiga story zake, mimi nilikuwa naendelea na mishe zangu zingine kabisa. Kwa hiyo nikajikuta kwamba tukiwa kwenye lile grupu la watoto wa kike, basi wenzangu wanaongelea habari za mahusiano tu, habari za mahusiano. Mimi bana wewe, nilikuwa nazijua timu za Ulaya, utahisi kwamba mimi naishi pale Liverpool. Yaani huniambii kitu kuhusu wachezaji wa Ulaya kipindi hicho. Mimi niko mdogo. Hey, yaani mimi hapo nakutajia mpaka sajili za timu zote za Ulaya kipindi hicho. Sasa hivi tu ndo nimesahau. Lakini kipindi hicho nakwambia, huniambii mchezaji wa Manchester ambaye simjui, Tottenham. Kipindi hicho mimi sasa ni shabiki ndakindaki kweli kweli wa Chelsea. Huniambii kitu nakwambia. Basi wao wakati wanaongea habari zao za sui Joji jana kanifanya, sui kaja kwetu, sui kafanya hivi, mara sui kakimbizwa na kaka yangu alikuwa anataka nini. Mimi nilikuwa najiuliza, sawa, wanaenda anakimbizwa kuna nini? Yaani baba yako anamkimbiza Jofu, anamkimbiza Joji kwa sababu gani? Mbona mimi huwa nakaa nao tu, tunapiga nao story tu kawaida. Sasa kwa nini mpaka akimbizwe? Alifanya nini? Basi nikiwa nauliza, kwani alikuwa ameiba kitu? Hapana. Si alikuja alikuwa anasema eti ananitaka. Sasa nilikuwa najiuliza anakutakaje mpaka akimbizwe? Yaani kukumtaka, kukutaka tu. Si anakutaka mkapige story. Sio tupige story, anataka tukafanye mambo ya ukubwa. Sasa yani mkacheze michezo mikubwa au ndo nini?
Msikilizaji, mimi nilichelewa kuelewa hivyo vitu mpaka tunamaliza darasa la 7, sijui sielewi ni nini kinachoendelea. Basi bwana, tukamaliza zetu la 7 pale, tukaenda form 1. Form 1 kule sasa mambo yakawa ni mengi, yakawa sio kundi moja. Sio kundi moja la mtu mmoja, pengine labda eti kundi la watu watatu wanne. Kule watu karibia wote, kila mtu alikuwa na mtu wake. Sio kina Sauda, sio kina nani, kina nani, wote walikuwa na watu wao. Mimi I say, mimi kauzu tu kama kawaida. Marafiki zangu wengine wa kike, wengine wa kiume. Muda wa kwenda kupiga hesabu tumekaa na kina Rama, hesabu mwanzo mwisho. Lakini wenzangu kama hivyo wanajitenga tenga, wanafanya hivi. Sasa nilikuja kuona wenzangu kama sasa wakianza ile mitindo ya kwanza sasa kujiremba remba. Mimi hiyo ilikuwa sina. Wanajiremba, mara wamepaka poda, mara wamepaka nini mdomoni, mara waitwa wachapwe kwa sababu eti mara wamejipaka paka rangi mikononi. Sasa mimi hizo vitu vyote kwa kweli nilikuwa najiuliza hivi huwa wanafanya hivi kwa sababu gani? Nilikuwa najiuliza huwa wanafanya hivi kwa sababu gani? Sababu mimi nilikuwa sioni faida yake. Lakini walikuwa wanasema kwamba masuala ya urembo ndio masuala ya watu wa kike. Sema sasa inakuwaje? Nikawa nawauliza, kwa hiyo inakuwaje mpaka unawazaga uende ukachukue wanja upake? Unafikirigije? Waniambia basi inakuja tu. Yaani inatokea mwanamke kujiremba. Basi hapo sekondari ndipo walipoanza sasa kuniita mimi Tom. Wakaanza kuniita oh, tomboy, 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 tomboy. Mimi nikawa mimi hata sijali wala nini. Kwa hiyo akili yangu baadaye ikaja ikaelewa kwamba tomboy basi ni mwanamke ambaye yeye hapendi kujiremba. Ndivyo nikatafsiri hivyo. Nikaelewa kumbe tomboy mwanamke ambaye hataki kujiremba. Mwana hip hop. Ndivyo nilivyokuwa nimeamini mwanzoni kabisa hapo. Msikilizaji, wenzangu walikuwa wananihadithia jinsi ambavyo wanafanya hivyo. Wengine walikuwa kipindi hicho sasa ndipo ambapo wanaanzwa, wengine walishaanzwa, wananielezea kuhusu utamu, wengine walikuwa wananielezea kuhusu uchungu wa mambo walioyapitia. Nilikuwa nasikiliza na zile stories zilikuwa haziniingii kichwani kabisa. Zile story haziniingii kichwani. Sasa nikikumbuka Esther alivyokuwa kwa mfano ananiambia, oh, sijui alijikuta ameingiziwa akiwa anatoka mtoni, akaingiziwa na mrisho, mrisho sio akamchana, akajikuta ametoka damu, sijui nini. Sasa nilikuwa najiuliza walikuwa wanataka nini mpaka nikawa namuuliza, kwa hiyo mrisho alikuwa anataka nini mpaka akaingiza, na aliingiza kitu gani huko? Akaniambia, oh, si wewe nao unajifanya uelewi. Yaani kaingiza mdudu wake ndo kaingiza humu, ukanichana, uliniumiza wewe. Mimi sirudii tena. Basi hapo ndo ananisimulia kile kilichotokea. Sasa mimi nilikuwa najiuliza sasa mdudu gani? Yaani mdudu gani huyu ambaye, sababu mimi ninachojua wadudu ni wadogo wadogo. Yaani wadudu kama siafu nini. Sasa alivyokuwa ananiambia kwamba aliingizwa mdudu alafu akatoa damu, nikajua labda aliingizwa labda mdudu, labda siafu ambaye alienda akamng'ata. Kwa hiyo alivyomng'ata yule siafu akawa amemtoa damu. Sasa nikawa namuuliza, sasa wewe ulikuwa unafanya nini mpaka ukaacha maeneo yako ya siri yakawa yako wazi kiasi kwamba mpaka akapeleka huyo mdudu wake huko? Najua mimi nilikuwa sielewi. Ananiambia sasa si niliondoa kufuli kabisa. Nikamwambia basi na wewe ulitaka mrisho aingize huyo mdudu. Sasa lakini kwa nini hujamsemea kama amekuingizia mdudu? Ni mdudu gani huyo? Ni mdudu lake ndo aliniingizia. Sasa nikakuta tuelewani sana. Nikajua labda huyu labda alikuwa amebeba labda siafu au nge labda ndo alikuwa amebeba ndo akamuingiza huko. Nikamwambia lakini na nyinyi msio mnacheza michezo ya ajabu, mnacheza mpaka unamwachia mtu yaani unavua mpaka na kufuli lako, mnacheza michezo gani hiyo mpaka unavua kufuli lako unaliweka pembeni mpaka mtu analeta mdudu anamuingiza? Akaniambia sasa mimi na mimi si nilikuwa najua nitapata raha kama wengine ambavyo wanavyofanya. Nikamwambia kwani kila mtu anaingizwa mdudu? Akaniambia hakuna mwanamke ambaye haachi kuingizwa mdudu, hayupo, kila mtu anaingizwa mdudu.
Mwenzenu mimi bana niwaambie tu, nilikuwa sijawahi kuelewa. Sikupata kuelewa kabisa ni mdudu aina gani anazungumzwa. Tulisoma mpaka tukafika form 3 pale. Story zao tu, fulani wa kwangu, fulani wa kwangu. Sasa wanavyosema fulani wa kwangu mimi sielewi. Mbona mimi wote wa kwangu? Naambia mimi mbona wote wangu? Washikaji wote ni wa kwangu mimi. Hamna, sio hivyo kama unavyosema. Kaambia hamna. Wote mimi wa kwangu. Akina Paul, akina Suma. Na kati Suma wa Nilan. Ndo akawa ananiambia. Sasa kumbe mimi nilivyokuwa namaanisha wangu, mtu kwa wangu, namaanisha ule urafiki. Lakini kumbe wenzangu wanapomaanisha walikuwa na yake, maana yake ni mtu ambaye wanadu pamoja. Yaani wanafanya pamoja. Basi mimi sikuwaza sana. Haikuniwia shida. Tukaenda mpaka tukamaliza zetu form 4 pale. Hapo sasa nilipokuwa niko form 4 kipindi kile bado hatujamaliza form 4, nilikuwa nimeshaelewa angalau, nimeelewa wanachokizungumza, but nilikuwa sijui kwamba how, yani ni jinsi gani hicho kitu kinatokea, ni jinsi gani kitu hicho kinafanywa, kina umuhimu gani au kina madhara gani au whatever. Nisiwafiche tu, najua hapo kuna mtu atajiuliza, ina maana nyinyi kwenu kulikuwa hakuna masomo ya rika? Masomo ya rika yalikuwepo. Naomba nitangaze interest kwanza, afu nilikuwa napenda kuyasikiliza. Lakini jinsi ambavyo nilivyokuwa nayaelewa yale masomo ya rika, hata kipindi ambapo walipokuwa wanafundisha habari za reproduction, masomo ya rika walivyokuwa wanatufundisha. Jamani, mimi somo kitu ambacho nilichokuwa nakielewa ni pale walipokuwa wanatufundisha namna ya kujisafi tu kipindi tukiwa kwenye cycle zetu. Lakini kuhusu hayo masuala sijui ili usije ukapata mimba sijui nini, nilikuwa naona kama ni nadharia tu. Kama nadharia. Labda nikupe mfano. Nikupe mfano sasa. Kwa mfano sisi tukiwa wadogo zamani, tulipokuwa tunasikia habari ya Israeli sijui nini, tulikuwa tunajua ni vitu ambavyo labda viko huko mbinguni huko, unajua Yani Israeli tulikuwa tunajua iko mbinguni huko. Lakini kumbe mwisho wa siku tukaona iko hapa duniani. So ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa nafundishwa yale masomo ya rika, nikielezwa habari sijui za kupata mimba sijui nini, nilikuwa naona kama ni historia tu ambazo labda ziko ulimwengu mwingine, labda ni vitu tu wameamua tujifunze tu. Naona eh? Basi bwana. Kwa hiyo kipindi nikiwa niko form 4 nikawa nimeelewa, lakini sikuelewa vizuri kwamba ni kitu gani hasa, yani kinafanywa fanywaje. Lakini wenzangu wengi sana walikuwa wanaelezea jinsi ambavyo walivyopata raha, jinsi walivyokuwa. Nakumbuka kuna kipindi watu walikuwa wanatolewa eti fulani na fulani ni wapenzi. Nilikuwa sielewi, nilikuwa naona tu kama ni biashara zao hawazielewi wenyewe. Bana msikilizaji, tulipomaliza form 4 tulienda sasa sisi advance. Hapo sasa ndipo ambapo nilikuwa sasa na marafiki zangu wengine sasa wa ukweli. Sasa rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Senga. Huyu yeye tulikuwa tunatoka mtaa mmoja. Tulifaulu wote, ila wakati tulipofaulu yeye alikuwa yuko sekondari nyingine pale pale kwenye kata, lakini mimi nilikuwa nyingine. So ni tukienda advance mikoani huko, akawa yeye ni rafiki wa karibu sana, kwa sababu tayari ni mtu tunafahamiana, tulikuwa tunakutana sehemu za kuchota maji na kadhalika na kadhalika kama unavyojua. So akawa ni kama kaka yangu fulani hivi, sababu alikuwa mkubwa kwangu kidogo, lakini tulikuwa tunasoma naye. Sasa Senga alikuwa na marafiki zake wengine ambao wale sasa walikuwa sio wa kule kwetu. Walikuwa tumekutana nao pale shuleni advance. Ndio kulikuwepo sasa na kina pamoja alikuwa anaitwa Suma, kulikuwa na Paul na wengine wengine tu kama unavyojua. Sasa mara nyingi Senga alikuwa yuko na mimi kila mahali. Tukimaliza hili tunatoka naye, tunapiga story, tunafanya hivi, si unajua bana ndege wafana nao. Tulikuwa tunajua tunatoka sehemu moja. Kwa hiyo urafiki ule wa mwanzoni tulipokuwa tumeripoti shuleni ukawa umeendelea. Sasa wanaume wengi walikuwa wanajiuliza kwamba mimi huwa nakandwa na nani? Maskini ya Mungu, nilikuwa nazushua watu mbalimbali kwamba fulani ndo ananikanda, mara fulani ndo ananifanya hivi, mara hivi na vile, mara sijui mwalimu fulani. Lakini maskini ya Mungu mimi nilikuwa sijui hata hivyo vitu ni vitu gani. Sema kadiri tulivyoanza kuzoeana pale, wakaanza kugundua kwamba mimi kumbe mimi Tom, kwa sababu sasa pale kale ka uhuru kangu kale. Kale ka uhuru kangu kale kakawa kamezidi. Kwa hiyo vile vitabia vyangu vya kiume kiume nikawa nimevizidisha sana, na marafiki zangu wengi sasa kule kidogo nikaongeza marafiki zangu wa kiume wakawa ndo wengi wengi sana pale. Wengi pia kule advance wakawa wanasema mimi huyo tomboy tu huyo. Tomboy huyo. Sasa tomboy ina maana ndo agongwi au? Tomboy huyo bwana hawaelewekagi hao. Matomboy wengine unaweza ukakuta hata hana keivanti huyo, unakuta ana umi kama wewe tu. Najua masiara yale wanaume. Basi wanacheka. Oh, sui nini? Wewe kwani hana tundu? Sui nini? Asigongwe hana tundu. Masiara ya wanaume unavyojua bwana, watoto wa kiume. Sasa walianza baadaye kuanza kumsimanga Senga. Wakawa wanamuuliza Senga, unatembea na mwanamke kila siku, alafu unaacha anapitiwa na Mwalimu Rai? Senga akamwambia mwanamke gani? Si Tina. Tina yule kwangu mimi kama dada yangu. Dada yako wapi bwana? Wewe unatoka naye tumbo moja yule? Hapana, sema tunatoka kijiji kimoja. Sasa kijiji kimoja ndo uache kupiga. Mwalimu Rai ndo anapiga kule aisee, afu wewe upo tu. Yule demu siku nyingine atakuja kukuona boya wewe. Boya wapi bwana yule bwana, mimi mbona hizo mambo hata sina mwanangu. Sio una, achaga kutuletea ubwege, tuwakilishe vizuri wanaume mwanangu. Yaani wewe unakaa na demu mnatembea wote, si uwanjani mko pamoja, kila mahali mko pamoja. Nyinyi kwanza ingekuwa inaruhusiwa hapa shuleni hata kulala mngelala kitanda kimoja nyinyi. Mwanangu na wewe mbona sasa unachonga sana? Lazima tuchonge bwana. Sio kwamba anachonga, lakini sasa lazima tuongee. Mwanaume unatembeaje na mwanamke kila wakati, kila saa, afu upigi au jogoo wiki mwanangu? Mwanangu hizo madada zenu na zini nyinyi sizielewagi kabisa yani. Sio uzielewi mwanangu, ipige ili uweke heshima mwanangu. Kwanza ile pale ile inawezekana haijapigwaga sana ile. Hata Mwalimu Rai unakuta kagusagusa juu juu tu. So unaona kabisa mwanangu chuchu bado zile zimesimama dede, yenyewe iko busy tu na kusoma mwanangu, mtoto wa kike anapiga masomo ya sayansi kule deki, mtoto wa kike anapiga hesabu vibaya mno. Basi wakawa wanacheka sana, wanamtania pale. Bana kumbe ile hali japokuwa Senga alikuwa anabishabisha sana, lakini kumbe ile kitu ilikuwa inamuingia, ilikuwa inamtouch somehow. Mwenzenu hapo mimi sijui kama napigiwa story huko na napangiwa mikakati, mimi sijui. Nikawa sijui kabisa. Ni kweli hata walimu, kuna walimu ambao walikuwa wananitaka kwa sababu unajua mimi ni kweli ni Tom, lakini nimepewaga mwili wa kike, lakini ndo hivyo vitabia vyangu vile napenda sana si kudunda si nini kwenye kuongea, ile kuambia kubana sauti mimi naongea tu kama mwanaume tu. Yani tena mimi napenda na nikifika na hapa hai na hapa tano kabisa hivi. Sasa kuna walimu pia kweli walikuwa wameshaanza sasa kunirushia mistari, lakini sasa mimi nilikuwa sielewi kwamba anaongea kitu gani. Mtu anakuambia si nitakupenda nitakujali. Mimi hilo neno upendo kwangu nilikuwa nalielewa kama upendo tu wa marafiki vile basi. Bana si nini nitakujali, nitakufanyia hivi, napenda uwe mpenzi wangu, si nitakuja kukuoa. Mimi nakuja sielewi, nakuwa sielewi. Sasa nioe ndo anamaanisha nini? Sema sasa kwa sababu nilikuwa nasikia wanawake wengine wakiongea habari za kuolewa na nini, basi nikawa tunawakatalia kama kawaida. Tukawa tunaishi tu hivyo, mimi nikiwa nakataa tu kama kawaida, mimi najua tu nikukataa kama kawaida, sijui hili wala lile, basi maisha yanaendelea. My friend bana, kumbe bana ukishakuwa wa kike bana, kuna siku yako tu. Ruka mitego yote, ruka panda pale, shukia pale, lakini I say kuna siku tu, kuna siku lazima ujae. Tulienda bana tukamaliza mitihani yetu ya form 5 ile, tukarudi zetu likizo. Likizo ya mwisho ile ili tukifungua pale, maana yake pale tukifungua si form 6 wanakuwa hawapo, sisi ndo form 6 wenyewe sasa kipindi hicho. Tukaenda zetu mtaani. Mtaani kule napo ikawa sasa sio tu kwamba Senga ni mtu ambaye ni jirani, no. Sasa akawa ni rafiki, anamtembelea kwetu, namtembelea kwao, story kama zote, kupiga piga misuli kama vile, kukata mapindi yote mimi na yeye kila mahali. Maneno yalianza tena kuibuka kule nyumbani tena. Watu mtaani wakawa wanasema, yule jamaa ndo anapiga, wengine hapigi, wengine si nini. Si unajua zile. Sasa kumbe zile story bana zikawa zinamfikia tena Senga. Senga akawa anapata zile story.
Anasema, oh, yule jamaa hang'ati, sui nini. Senga akawa hapendi. Siku moja Senga akaniita nyumbani kwao. Nikafika, tukaanza kupiga story, tukamaliza pale, tukasoma soma, bwana wewe. Sasa Senga akaanza kunishika shika, nikaanza kumshangaa, vipi huyu? Lakini sasa mimi kwa sababu I don't know anything, mimi sijui chochote. Mimi nikawa namwacha tu, ananishika, mara anishike sikioni, mara afanye hivi, mara ameshika kifuani. Hebu tulia bana, basi tufanye kazi kwanza. Tulia basi tusome. Mara hivi, mara anashika tumboni kidogo dogo. Nikamwambia bana tulia, leo unawashwa, una shida gani? Mbona sikuelewi? Nikawa nimebaki mimi namwangalia tu. Akiwa anagusa gusa kwenye maeneo yangu ya mwili, nikawa simuelewi kabisa. Unajua sikumuelewa kwamba leo vipi? Nikamwambia kwani leo una matatizo gani? Una matatizo gani? Hamna bwana. Sema tumekuwa marafiki bwana siku zote. Naomba bana unipe bwana leo. Nikupe nini? Nipe bwana. Sasa si unipe chenyewe hicho. Nikupe kitu gani? Senga, mbona sikuelewi? Nikupe ile chandi au nikupe nini? Alafu mbona unanishika? Namaanisha hivi, tuanze mimi na wewe, tuanze kufanya mapenzi mimi na wewe. Bana mimi hebu sikuelewi bana, hebu ongea kitu unachokitaka. Sasa rafiki yangu, kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi hapo mimi nikikwambia kwamba nahitaji unipe penzi, uelewe kwamba mimi nataka nini? Kwani mimi na wewe tunapendana? Ya, ni kweli sasa, lakini kama hivyo yani mimi nahitaji tufanye sasa leo mapenzi pamoja. Hebu sikia nikwambie bwana. Labda mimi ni mgeni, sielewi unachoongea. Kwa sababu kati ya mimi na wewe, kwani kuna kitu chochote nishawahi kukunyima Senga? Au kuna mtu amekwambia kwamba mimi sikupendi, ndio maana unaanza kuniambia kwamba nikupe penzi? Au yani unamaanisha nini? Namaanisha hivi, yani mimi na wewe tufanye mapenzi. Ndo nini sasa hicho unachoongea? Mimi mbona sikuelewi? Yani kwamba huelewi mimi nikikwambia kwamba tufanye mapenzi, huelewi kwamba ni kitu gani? Sielewi. Yani bana, hebu sikiliza bwana. Au unataka unipe simulizi kama za BHB eh? Unataka unipe simulizi, unipe story kama za kule makala simulizi ndio unachotaka au sababu yani kuna vitu sielewi. Hebu nielezee vizuri nikuelewe. Sorry, naomba niweke vitu vyangu pembeni kabisa. Ngoja niweke kalamu yangu. Niweke haya. Hebu sasa niambie. Niambie sasa. Msikilizaji, hapo nikawa namsikiliza sasa Senga aweze kunielezea kwamba anachokitaka ni nini. Anapozungumzia mapenzi anazungumzia kitu gani? Akaniambia, yani ninachomaanisha, si unajua kwamba ili watu waweze kuzaliana, unakumbuka kabisa, unaelewa, we ni mtu mzima, unaelewa kwamba ni lazima wajamiane, yani wafanye mapenzi. Si unaelewa hilo? Ya, ndiyo naelewa. Sasa hilo tendo ndo ninaloliomba kwako. Yani ndo kitu ambacho ninachokiomba kwako sasa hivi. Sasa yani inafanywa fanywaje yani? Yani kumbe kwamba huelewi. Yani kumbe kwamba huelewi jinsi ambavyo yanavyofanywa. Sasa mbona unacheka? Kwa hiyo sasa hivi wewe badala ya kunielekeza kitu sasa hivi tunaanza kuchekana. Mbona wewe kuna muda unakuwa huelewi, mimi nakufundisha tu vitu hapa afu tunakaa tu, mimi sijawahi kukucheka. Au umeanza kunicheka? Senga, umeanza tabia mbaya eh? Hapana, sio kwamba ni tabia mbaya, anazungumza kwamba yani nilikuwa namaanisha kwamba kama hujui ndo nikuelezee. Ndiyo, hebu nielezee inafanywaje hicho. Yaani hicho kitendo chenyewe kinafanywaje? Usiniambie tu kwamba sui najua sui nini. Mimi sijui, nikwambie. Aha. Basi mimi nataka tufanye, nikuelekeze jinsi ya kufanya. Okay, haya nielekeze. Nikuletee, ngoja sasa, andika hapa, andika hapa. Nikawa namletea daftari Senga ili aweze kunionyesha sasa namna hilo tendo linavyofanywa. Mimi nikajua ni tendo ambalo linaandikwa kwenye daftari kama Kama ambavyo tunavyofanya hesabu kwenye daftari, sababu sisi tulikuwa tunasoma bamu. Nikaa najua tunaandikiwa kwenye hesabu kwenye daftari. Akaniambia hamna, hizo haziandikwi huko. Hebu kaa kwa hapa kwenye kitanda nikwambie. Mimi nikaenda zangu nikakaa pale. Akaniambia sasa ili tuweze kufanya, hatuwezi kufanya tukiwa tumevaa nguo. Tunavua nguo zetu zote. Alafu tukishavua hapo ndipo sasa nitakuelekeza. He, wewe. Hivi mbona unaleta utani? Yaani tuvue nguo? Yaani tukae uchi? Ina maana wewe msikilizaji, mimi moyo wangu ukaanza kwenda mbio, nikajua kwamba Senga, kumbe Senga ni mchawi. Yaani Senga kumbe ni mchawi. Nikajua sasa anataka nifundishe uchawi. Kwa sababu somo gani hilo ambalo yani mengine yote tunasoma kwa kupitia kwenye daftari tunaandika. Tena tunaandika tukiwa na nguo zetu. Sasa inakuwaje hili somo hicho kitu ambacho anataka nielekeze hicho eti mpaka tuvue nguo zote? Nikajiuliza, nikajua tu huyu atakuwa ni mchawi. Kwa hiyo moyo wangu ukaanza kwenda mbio. Si unajua kuogopa wachawi kule. Basi mimi moyo wangu ukaanza kwenda mbio. Ti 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 ti, ti. Nikawa naogopa, nikamwambia wewe uko serious? Bana msikilizaji, Senga si akaanza kunivua, eti akaanza kunivua blouse yangu. Nikakuta yuko serious, akaivua akaniweka pembeni. Nikamwambia wewe, hebu acha mambo yako bana. Acha mimi sitaki kuwa mchawi. Sitaki kuwa mchawi, sitaki kuwa mchawi. Akaniambia hapana, sio issue za uchawi, si ndo nakuelekeza. Ah, hamna, haya mambo yenu kumbe nyinyi ili muweze kufaulu darasani mpaka mfanye uchawi. Mimi sitaki, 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 sitaki. Nikaanza kupiga kelele pale. Alikuwa ashaanza, ashaniweka ile blouse yangu pembeni. Ameiweka, anaanza stili kuvua hii nyingine, nguo yangu ya chini. Ili nini? Naambia wewe, kwani kwa nini usiandike hapo kwenye daftari mpaka uvue huku mpaka uvue? Wewe si uandike hapo kwenye daftari, sio hapo? Ah, hapana. Unajua hizi huwa haufundishwi kwa kuandikiwa kwenye daftari. Haya, kama unataka si uandike kwenye kiganja hapa. Andika kwenye kiganja kama ni mpaka kwenye mwili. Andika hapa kwenye kiganja, sio unavyonivua nguo ya nini sasa unataka uandike kwenye kifua au? Ah, hapana, yani natakiwa mimi nitoe hii nani yangu, hii ume wangu afu niingize huko kwako. Uingize? Unaingizia wapi? Yaani naingiza hapa. Hapa, ngoja nikuonyeshe, subiri sasa. Sasa siuingize hivyo hivyo mpaka nivue nguo. Yaani haingii tu sehemu yoyote, kuna mahali maalum pa kuingiza. Ndo wapi? Hapo, yani hapo sehemu unapo ambapo kwenye mkojo unapotolea mkojo hapo ndo sehemu ambapo tunahitaji ni inapaswa ingie kwangu hapo. Kwa hiyo naomba niingize basi. Ndo kinini hicho sasa, mbona mimi sikuelewi? Yaani sehemu zangu za sehemu zangu za siri uzione wewe. Oh. Yaani kumbe una akili. Aise kweli wachawi hawanaga akili. Nilikuwa nasikiaga tu wachawi wanatembeaga bila nguo. Kumbe ni kweli. Kwa hiyo unataka unifundishe mambo yako ya kichawi? Aisee kama ndo hivyo mimi aisee naondoka hapa. Yaani mavitu yako wewe uje alafu unataka uone sehemu zangu za siri. Yaani sehemu zangu za siri uzione. Wewe umekuwa mama yangu. Mama yangu mwenyewe ana siku nyingi hajawahi kuiona. Alafu uone sehemu zangu za siri, hebu niache huko. Niache, tutagombana, tutapigana mingumi humu ndani wewe. Msikilizaji, mimi pale nikaanza ukali. Nikachukua blouse zangu, nikavaa, mimi huyo nikaondoka msikilizaji. Hapo akili yangu inaniambia kwamba kumbe Senga ni mchawi. Nikajua kabisa Senga huyu ni mchawi. Na ndio maana alikuwa anataka anifanyie vitu vyake vya ajabu, anifanyie uchawi wake. Nilipofika nyumbani mimi bana, mguu wangu moja kwa moja kwa mama. Nikamwambia mama, si unamjua yule rafiki yangu? Kaniambia yupi? Rafiki yangu yule Senga. Ah, kule yule wa Mama Irima. Mtoto wa Mama Irima yule mnayesoma naye. Nikamwambia si anakujaga hapa. Yule namfahamu. Nikamwambia basi mama, yule mkaka mama, kumbe sijui ni mchawi mama. Wewe kwa nini unamtuhumu mwenzako vitu vya ajabu hivi? Mama, hivi mtu ambaye anakaa uchi Anatembea uchi labda. Au labda mtu ukute si nasikiaga mtu mwingine tu unakuta labda mtu anamgawa afu anapika chakula akiwa hajavaa nguo. Si anakuwa ni mchawi huyo? Huyo ni mchawi. Sasa yule yeye ni mchawi kivipi? Mamangu akawa ananiuliza hapo. Nikanambia mama, mwenzako si nimeenda kusoma. Eti tumesoma soma, baadaye ananiambia kwamba eti kuna vitu anataka anifundishe. Alafu ninamwambia sawa. Baada ya hapo nakutana kwanza akavua nguo zake, alafu eti ananivua na mimi ananiambia eti tunapaswa anifundishe tukiwa tumevua nguo. He, mama, mimi nakwambia nimefaa kukataa pale. Ananiambia hapana, subiri nataka nikufundishe. Eti ananivua nguo. Namuuliza kitu gani hicho unanifundisha ukiwa umenivua nguo? Ananiambia eti anataka sijui kitu chake cha kutolea haja ndogo, eti akileta akiingiza sehemu yangu ya haja ndogo. Kweli mama, si uchawi huo? Msikilizaji, can you imagine mama yangu alichekaje? Unajua mama yangu alicheka. Alicheka mpaka anataka kudondoka. Mama yangu alikuwa ameshika mwiko, nakwambia mwiko ulidondoka. Mama anacheka, anaegemea kwenye ukuta, anacheka we. Akanicheka mpaka akawa anatoka nje, machozi yanamtoka. Mama yangu anacheka, anacheka, anacheka kweli. Na nikajiuliza, ina maana mimi nimeongea ujinga gani mpaka mama yangu anacheka hivi? Msikilizaji, sikujua kabisa. Mimi hayo mambo nilikuwa sielewi. Nikasema ngoja mama acheke, amalize nimuulize mama anacheka kitu gani? Wakati mama yangu anaendelea kucheka, naona hamalizi, ikabidi nimuulize mama. Mama, sasa unacheka nini? Mama yeye anacheka tu. Namwambia mama, samahani, wewe unachocheka ni nini? Si uchawi huo mama? Au mimi si ndo sielewi mama? Msikilizaji, mama yangu alicheka kwa muda mrefu sana. Akacheka. Alipoishiwa sasa nguvu za kucheka pale, akarudi kuniambia sasa, akaniambia, hapana mwanangu, ni hivi. Usije ukakubali. Huo ni uchawi mkubwa sana. Huo kweli ni uchawi, lakini ni uchawi ambao hauna madhara, yani haukumfanyi mtu aumwe, haumfanyi, ila sasa unaweza ukamfanya mtu akapata mtoto. Yani ni uchawi lakini ukamfanya mtu akawa na mimba akazaa mtoto. Sasa mama alivyoniambia vile, nikakumbuka kwamba tulisoma hilo, najua, mbona najua kabisa kwamba mtu anapata mimba anazaa mtoto, naelewa kinachofanywa, yani naelewa kwamba kuna kitu kinafanywa, ila mfumo kinavyofanywa ndio nilikuwa mimi sijui. Sasa nikasema, nikamwambia mama, kwa hiyo yeye pale alikuwa anataka anipe mtoto mimi nipate mtoto? Akaniambia ndio hivyo mwanangu, alikuwa anataka upate mtoto. Nikamwambia sasa mimi si ni mwanafunzi, na wanafunzi wakipata mimba si wanafukuzwa shule? Sasa si alikuwa anataka nifanyie vitu vya ajabu? Mama akaniambia yeye mwanangu, hivyo ni vitu vya ajabu, usikubali kufanya hivyo, unapaswa uvifanye. Ukishamaliza, ukiolewa pale ndo unapaswa uvifanye. Hupaswi kufanya hivyo vitu kwa sasa, kwa sababu ukivifanya unapata ujauzito na utafukuzwa shule. Na sasa umefika mwanangu, unaenda advance, unaenda form 6 sasa hivi, ufukuzwe shule kweli kwa sababu ya hilo? Si bora usubiri tu. Nikamwambia mama kweli. Sasa kumbe Senga alikuwa hana roho nzuri, alikuwa anataka nifanyie vitu ambavyo mimi ningefukuzwa shule. Mama akaniambia ni kweli, lakini usije ukamchukia, kwa sababu usimchukie kwa sababu labda naye alikuwa hajui. Mama yangu nafikiri alikuwa ananiambia vile ili nisije nikajenga ule uadui. Ila akaniambia usiache kumwambia kwamba hivyo vitu ni hatari, kwa sababu ukivifanya utakuja kupata ujauzito alafu utafukuzwa shule. Usiache kumwambia rafiki yako, usije ukaacha kabisa kabisa kumwambia. Sawa sawa? Nikamwambia mama sawa. Lakini mimi pale niliondoka kwa mama nikiwa nawaza, kwa nini mama kwanza alicheka sana? Lakini nikapotezea. Lakini nikasema sasa, lakini kwa nini yeye Senga alikuwa anataka nifanyie vitu ambavyo anajua kabisa vitanifanya nifukuzwe shule? Ina maana kweli alikuwa hajui kama mama anavyodai? Nikasema hamna shida. Kesho yake mimi nilienda mpaka kwa Senga tena kule. Nikafika pale, Sababu siku ile mimi nilimwambia mimi bwana kwako sije, lakini siku ile ndio nikafika nikamwambia, yaani wewe bahati yako tu. Mama ameongea na mimi vizuri. Nisingekuja kwako tena na ndio ingekuwa rafiki wangu mimi na wewe bye bye. Akaniambia hamna bwana, kwani mama akakwambiaje? Nikamwambia mama akaniambia kwamba hilo somo ulilokuwa unataka unifundishe, hicho kitu ulichokuwa unataka unionyeshe ni hatari, kwa sababu ndo kile kilichowasababisha hata kina Miru wafukuzwe shule. Walifanya hilo somo hilo ulilokuwa unataka unifundishe wewe la kuvua na nguo, ndo walilifanya, alafu wakafukuzwa shule. Kwa hiyo kumbe wale tuliokuwa tunaona wana mimba wanafukuzwa shule ndo walifanya hicho ulichokuwa unataka unifanyie. Kwa hiyo kumbe wewe ulikuwa unataka unifanyie ili nifukuzwe shule, si ndivyo? Akaniambia hamna bwana, hata kama tungefanya wala usingefukuzwa shule kwa sababu isingeshika mimba. Nikamwambia najua, mimi mwenyewe najua, kwani mimi kwenye biology sina kumbuka tulisoma. Na tunasoma kila siku kwamba ukifanya hivi vitu unapata ujauzito. Mimi nilikuwa tu sijui kwamba ndio hicho ulichokuwa unanielekeza. Lakini mama ameniambia kila kitu, ameniambia kwamba unapata ujauzito na ndo pale unafukuzwa shule. Kwa hiyo sasa hivi mimi hapana, sitaki. Na kwanza mimi sitaki kusoma hilo somo kwa sababu halitoki kwenye mtihani, hakuna mtihani wowote unatoa hilo somo. Kwa hiyo mimi sitaki. Msikilizaji, niliongea vile na sasa pale Senga, kwa sababu alikuwa hapendi kupoteza urafiki wangu, lakini ni kwamba Senga na yeye alikuwa hapendi yale maneno yanayoongelewa kule kwamba yeye hang'ati afanye nini. Basi bwana msikilizaji, tukakausha pale, nikafanikiwa siku ile kuchomoa, nikakaa mpaka pale shule zikafunguliwa tena, tukarudi shuleni. Tulivyorudi shuleni tukasoma vizuri tu, tukafanikiwa bwana, tukamaliza form 6 salama hapo. Mimi na Senga ni marafiki vile vile, tukatoka tukarudi zetu nyumbani. Akaniambia, tulivyorudi nyumbani akaniambia sasa lile somo tulifanya. Nikamwambia mimi bwana sitaki mtoto. Akaniambia hapana, wengine mbona wanafanya na hawapati. Mimi nikamkatalia katu katu, nikamwambia kwamba mimi nahitaji niende chuo kikuu salama nikiwa bado sijapata nini? Sijapata mtoto. Akaniambia sawa. Maneno ya watu wa mtaani yalikuwa yanasema sana kwamba Senga anatembea na mimi tu kila siku, lakini hanili, haning'ati, hafanyi hivi. Yale maneno yanamfikia Senga. Senga siku moja bwana, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tumezoeana sana, tunakaa mpaka tunapiga story naye ndani, wapi, kila mahali tunakuwa tuko wote. Hakuna sehemu ambapo mimi nilikuwa na mipaka ya mimi na Senga, labda chooni, lakini kazi zingine zote mahali popote pale tulikuwa tuko mimi na Senga. Hata tulipoanzisha tuition ya kuwafundisha watoto wale ambao walikuwa nyuma yetu, bado tulikuwa tuko mimi na Senga, sijai kumwacha. Sasa Senga siku moja bwana, sijui alipata huu ujuzi wapi bwana. I don't know. Labda hapa mtanieleza kwamba ujuzi aliupata wapi. Siku moja bwana, Senga tukawa tumetoka kufundisha. Kuna shule moja primary tulikuwa tumeiomba, alafu tukawa sasa tunawafundisha watoto wa level pale. Sababu kilikuwa sasa kipindi cha likizo kile, ule mwezi wa 6, tukawa tumekusanya watoto wa sekondari O level, tukawa tunakusanya kwenye ile shule primary, tuko mimi, Senga na marafiki zetu wengine. Tukawa tunakusanya pale kwenye ile shule, tunapigisha pindi. Sasa tukimaliza kuwafundisha, sisi tunarudi zetu nyumbani. Machakichaki manini tumeacha kule kule kwenye ofisi ile ile ambayo tuliokuwa tumepewaga. Msikilizaji bwana, tulitoka pale tukarudi zetu nyumbani. Senga akaniambia tupitie kwake. Siku hiyo nakumbuka tulikuwa tumechelewa. Tulikuwa tumepigisha pindi mweshikaji yule pale. Nakumbuka tumefanya ile kipindi vya kawaida, alafu vikaja vipindi vingine sasa vya kumeki vya kuwasaidia wale watu ambao walikuwa hawajaelewa, basi wanakuja pale wanatusaidia, tunawasaidia. Wengine ni wale walikuwa wanatoa pesa yao ya ziada, bwana naomba unikatishe topic fulani hivi na vile kama hivyo. Basi siku hiyo tulikuwa tumechelewa, tulikuwa tuko mimi na Senga bwana. Tukawa tumetoka pale shuleni mida ya saa 11 na madakika mengi sana inaelekea saa 12. Sasa kutoka pale kwenye ile shule ambayo tulikuwa tunafundisha pale, tulikuwa sisi tunatembea zetu tu kwa mguu, tulikuwa tunatoka ile sehemu, tunapita sehemu kuna uwanja wa mpira, alafu tukitoka hapo tunaingia sasa sehemu ya wazi sasa ambapo ndo kama kamji, alafu tukitoka hapo tunapita, tukipita kale kamji ka town fulani hivi, unajua kila kijiji kina mji wake. Tukipita pale pembeni kidogo ndo ambapo tulipokuwa tunakaa sisi sasa. Ni usawa tu wa kutembea kwa miguu kwa kule kijijini, sio mbali sana, ni usawa tu unatembeleka vizuri tu. Basi bwana, tukawa tumetoka pale, akaniambia bana, tupitie kwangu, afu nitakusindikiza mpaka kwako pale, mpaka kwenu, kwa sababu kwa kipindi hicho yeye Senga alikuwa hakai nyumbani kwao tena. Alikuwa ametoka kwao kule ambapo alikuwa ni mbali kidogo na kwetu. Sasa hapo alikuwa yuko jirani kabisa na sisi, sio jirani, sio mbali sana, ni umbali tu wa kutembea kidogo hivi unakuwa umefika. Basi akaniambia nitakupeleka kwenu. Nikamwambia sawa. Basi bwana tukaenda zetu bwana mpaka pale kwake bwana. Tukaenda mpaka pale kwake bwana kwenye geto lake. Tukaingia zetu ndani. Akaanza kuwasha jiko pale, nini na nini pale, safi pale. Tukaanza kupika tukiwa pamoja bwana. Mimi hapo pote sielewi kwamba ana mchezo gani ameupanga kichwani, maskini ya Mungu jamani, wanaume maumbwa wote, wanaume wote maumbwa kwa kweli. Basi tukafanya nini? Tukapika pale ugali, mimi na yeye tulikuwa tumezoea hivyo, tukala tukamaliza. Akaniambia sasa leo nataka nikupe mtihani mmoja. Nakupa mtihani mmoja wa kuoga huku na hii baridi, alafu ukifika nyumbani kwenu uoge tena na maji ya baridi tena. Hapo sasa ukiweza huo mtihani, ukija hapa mimi nakupa zawadi. Sasa unajua mimi na Senga tulikuwa na katabia ketu kakutunishiana vile vimisuli vya utani. Unajua hili naweza, hili naweza. Na of course ndio vile vilikuwa vinatusaidia hata wakati tunasoma. Somo hili naweza, si hili mimi nafaulu, napata A, nafanya nini? Kama hivyo ndio vilikuwa vile. Ndio yalikuwa maisha yetu ya kubishana kwa wema, lakini ukiweza kitu unamtambia mwenzako, bwana angalia, mimi naweza, njoo nikufundishe. Na yeye akijua cha kwake anakutambia na kufundisha. Sasa kama hivyo. Sasa alivyoniambia vile, mimi nikaona haiwezekani bwana, kweli kuna baridi. Lakini so unajua mwezi wa 6 maeneo mengi nchini kwetu baridi. Sasa kule kwetu ndo baridi inabidi aisee da. Na hisi mikoa mingine inakopa baridi kutoka kwetu. Basi bwana, nikaona hapa, nikamwambia naweza, naweza. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa subiri hapa, mimi niende kule nioge alafu ndo nije hapa. Alafu na wewe uje, ili usiende sasa hivi ukiwa na joto joto hilo hapo. Nikamwambia sawa, wewe nenda kaoge hata dakika ngapi ziishe. Mimi hata huu mwili upoe naweza kuoga. Sawa sawa basi bwana, nikaenda zangu nikaoga nikarudi pale. Na yeye akaenda akaoga makusudi tu. Yeye akaenda kwanza, alienda yeye akarudi pale na mimi ndo nikaenda kuoga. Alafu nikarudi pale. Nikamwambia haya niambie sasa. Akaniambia sasa nataka tukitoka hapa twende mpaka kwenu. Twende mpaka kwenu nikuone tena ukioga na maji ya baridi pale ndo nitaamini. Nikamwambia sasa ikitokea hivyo na wewe itabidi nirudi na wewe hapa nikuone unaoga tena. Akaniambia sawa sawa. Basi tukawa tumebishana hivyo. Bana tulipokuwa tuko ndani pale, akiniambia nataka nisindikize, akaanza utani mwingine akasema huna uwezo wa kukaa kifua wazi kama mimi hivi na hii baridi. Nikamwambia mimi naweza. Yeye akawa ameacha kifua wazi, amevua na nguo za chini, akawa amebaki na nini? Akawa amebaki na kiboksa tu. Akaniambia hii baridi huna uwezo wa kukaa kama mimi. Nikawa namwambia wewe mimi naweza. Nikavua ile blouse yangu nikatupa kule. Nikavua na ile sketi yangu nikaweka kule. Nikawa nimebaki na taiti yangu tu. Taiti na nani. Akaniambia sasa hiyo si kwa sababu ni ndefu hiyo inakusaidia kidogo, wewe angalia ya kwangu inaishia hapa. Alikuwa amevaa kiboksa fulani kifupi kabisa. Nikamwambia basi sasa mimi nakuonyesha ukubwa zaidi. Nikamwambia sasa mimi navua hii afu nabaki na kufuli peke yake. Nikavua pale. Akaniambia sasa ngoja tuone kama dakika ngapi zitaisha hapo kama hujaanza kuzitafuta hizo nguo. Nikamwambia hakuna tena, hapa ndo kwanza najimwaga kitandani ili uone sasa. Mwenzenu mimi si nikaenda pale nikajitupa zangu pale kitandani. Nikaa na garagara pale, akawa ananitania ananiambia najua unataka ushike shuka, hamna kushika shuka, ubaki hivyo hivyo. Ubaki hivyo. Nikamwambia sitaki hata shuka. Nikaa mimi najivingirisha vingirisha pale kitandani. Mwenzenu akaja pale akaanza kuniambia sasa mimi kwa sababu nakuonea huruma, ngoja sasa nikushike na mikono yangu ambayo ni ya joto, angalau upate joto. Nikamwambia we shika tu, shika tu tuone kama ina joto yenyewe ya baridi. Nikawa namwambia hivyo. Si mwenzenu akaanza kunishika.
Akaanza kushika kuanzia huku mgongoni, anashusha mikono yake kuanzia shingoni huku kwa nyuma, anashika, anapeleka. Sasa msikilizaji, vile kitendo akawa anafanya, anarudia, anashika mpaka huku chini kwenye mapaja yangu, anafanya. Sasa katika kufanya vile, nilijikuta nikianza kupata raha. Nikaanza na mimi sasa kumpa mitihani ya kulindana, nikamwambia wewe pamoja na hivyo lakini wewe unajifanya unaweza hivyo, lakini sasa na mimi nakwambia huwezi ukafanya hivyo kwa muda wa lisaa zima. Nilikuwa namwambia hivyo makusudi kwa sababu nimeona kwamba kuna raha fulani naipata. Kwa hiyo nikawa namwambia huwezi kufanya hivyo kwa lisaa zima ili kusudi aseme anaweza. So unaona hapo msikilizaji? Basi bwana. Senga namtukana tena kwa mara nyingine, Senga mbwa sana, ndo alinifundisha maujinga. Basi akawa ananipeleka, akaniambia haya sasa lala kifudifudi. Nikalala zangu kifudifudi pale, yani nikalalia tumbo. Akawa sasa ananishika kwenye mgongo, ananiminyaminya, ananibonyeza bonyeza, anafanya hivi. Basi mimi nikawa napata raha pale. Akawa ananishika mkononi, anashika kwenye mbavu, anafanya hivi. Unaona kama mtu anaosha mtoto vile. Alivyokuwa ananishika mpaka mikono yangu ile anainyosha nyosha, anashika mpaka huko kwenye kwapa, anafanya hivi, anashuka mpaka huku kwenye makalio yangu. Vitendo vile alivyokuwa anavifanya vilikuwa vinanipa raha sana mimi. Nilikuwa nafurahi sana pale. Nikawa na enjoy na enjoy tena jamani, napata raha ninavyofanya. Akanigeuza, alafu akapeleka mdomo wake mpaka kwenye maziwa yangu. Kwenye dodo zangu, akaanza sasa na zenyewe kupeleka mdomo wake. Nikamwambia, hizo za joto hizo. Nikamwambia kwamba mdomo wake ni wa moto na vile ambavyo anavyofanya kwenye dodo zangu, basi nikamwambia kweli hapo umeamua kunipa joto. Nikamwambia hutaweza kufanya hivyo muda mrefu. Akaniambia ngoja. Baadaye nikashangaa alivyokuwa anafanya vile Senga, nikashangaa anaanza kutoka na kijasho jasho fulani hivi. Nikaona mwenzangu amezidisha, na mimi nikawa nafurahi sana anavyokuwa anavyotachi, anapeleka kwenye dodo zangu, anapeleka kwenye tumbo, anapeleka mikono yake kila mahali. Baadaye akaanza kupeleka mkono wake moja kwa moja na kuanza kupenyeza kwenye kibofu changu kwa kupitia kwenye kufuli langu lile. Akaanza kupeleka, kupeleka, akatoa, akaanza kupeleka, akaanza kupeleka mpaka kwenye pupuchi, akawa anashika kabisa, lakini kwa juu juu huku, kwa juu juu. Hali ile nilijikuta mimi nikiwa na enjoy sana ile process aliyokuwa anafanya. Nikawa nafurahi. Nikawa nafurahi, akawa yuko naye pale kidogo, nikamuona huyo akatoa kabisa ile nani yake, ile likufuli la upande wake alilokuwa amevaa akalitupa. Alafu akawa anaendelea kunichezea. Sasa mimi sikuwa na uwezo hata wa kuongea. Nilijikuta nikiwa naguna guna tu pale, nikawa naguna guna pale. Nikawa naguna tu, yeye akawa anaendelea kunifanyia vitu vyake pale. Nikawa nafurahi sana jinsi ambavyo alivyokuwa ananipaka rangi mwili mzima. Hakuna sehemu yangu ambayo alikuwa hajashika. Sasa kuna maeneo alikuwa akiyashika sisikii chochote, lakini kuna maeneo ambayo alikuwa anashika nafurahi sana mpaka nafanya ui. Basi akawa anaendeleza prosesi zake zile, anachezesha, anafanya hivi kila kitu aise jamani. Sasa nilijikuta nikianza kusikia kwa bibi kama kunaanza kuwa na mto, nikaanza kusikia mto Wami, mto Ngerengere, mto Ruvuma kama vimeanza kuwepo huko nyumbani kwa bibi. Bwana mwenzenu akawa anaendelea kufanya vile, asianze kutoa lile kufuli langu. Akaanza kulitoa lile kufuli langu, kufuli langu. Sasa kutokana na hisia ambazo nilizokuwa nazo msikilizaji, mwenzenu bwana, nikawa na mimi na enjoy kuzisikia jinsi ambavyo anavyotoaga lile kufuli, nikawa siwezi kumwambia aache. Akafanya vile akamaliza, nikakuta huyo mwenzenu akaja akajilaza juu yangu, akawa anaendelea michezo yake. Jamani, nikaanza kusikia raha ambazo sijawahi kuzisikia toka nizaliwe. Toka nizaliwe sijawahi kusikia hisia kama zile. Mwenzenu akaendelea. Huyo nikashangaa amekuja ameleta mdomo wake, anaanza kuchukua juisi mdomoni. Sasa vile vitendo vyote siku zote mimi sijawahi kuvifanya, lakini nilijikuta nasikia naona raha msikilizaji. Nikawa naona raha mwenzenu. Akawa ananiambia oh Tina sijui nini. Akawa anaongea na mimi pale nikawa naendelea tunajivuta na furahi pale anavyochukua juisi. Hakuna mtu aliyeniambia nipeleke mikono yangu kwenye mgongo wake. Nilijikuta nikipeleka mikono yangu yote miwili kwenye mgongo, na kila alipojaribu kunyanyuka nilikuwa nazidi kumvuta karibu yangu. Kila alipojaribu kunivuta kuondoka nilikuwa namvuta karibu yangu zaidi. Bana wewe. Akaja akasogea akafika katikati kabisa, akaingia katikati sasa ya miguu.
Yule babu yake sasa akaanza kumgusisha huko nyumbani kwa bibi, lakini anamgusisha huko juu juu. Sasa alivyokuwa anagusa kile kiantena, mimi nilikuwa napata raha vibaya mno mpaka najivuta nataka kunani. Sasa unajua akili yangu ilihama, sio mimi yule tena ambaye niliyekuwa na wazaga. Muda ule nilikuwa nataka kitu kimoja tu kiendelee, ile raha ambayo nilikuwa naipata pale. Msikilizaji, nilikuwa sijui kitakachoendelea bwana. Nilikuwa sijui. Unajua mimi jamani, nasema jamani, mimi kama nikuchelewa kujua, nilichelewa jamani. Huyo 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 huyo. Baadaye bwana, nilisikia kama nimechomwa kisu katika maeneo ya bibi huko jamani. Nilisikia kama kisu bwana. Nilishangaa kinishika kwenye mabega yangu kwa nguvu, nikasikia mtu anafanya ki kwa nguvu jamani. Sasa kwa sababu kulikuwa kule kwa bibi tayari kuna mto Ngerengere, tayari mayai yalikuwa yameshapasuka. Kwa hiyo ule mkongoji wake sasa wa babu ule ukaingia kwa nguvu, nikasikia kama kisu. Jamani, nilipiga yowe moja, akaniziba na mdomo pale pale. Msikilizaji, nilipata maumivu makali sijawahi kuona. Siwezi kumsahau Senga. Sasa mi pale nikaanza kujiuliza. Baada ya vile kapiga makelele akawa ananiziba mdomo, ananiambia tulia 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 pale. Nikasukuma hivyo hapo, nikanyanyuka kule nikakuta ile namsukuma anaondoka upande huu, japokuwa alikuwa amejikaza. Nikaona sasa naye akiwa anatoa yale maji na yeye kwake kule yanafiatuka kweli kwa nguvu, yanaruka. Nikawa sasa mimi naangalia kule kwangu jamani, nikakuta damu. Nikalia pale, akaniambia nyamaza, akaanza kunibembeleza pale. Oh, nyamaza bwana, hizo vitu vya kawaida, sijui nini. Akawa ananisingilia nani pale, akachukua shuka akanikandamiza huko jamani, nikawa nasikia maumivu, anaikandamiza kwa bibi eti ili inyonye ile damu. Bana wewe, nililia nikamwambia Senga, kumbe wewe ni muuaji eh? Sasa mbona, nikawa namuuliza, sasa mbona tulikuwa tunapata tu raha? Kwani umefanya nini mpaka umefanya imekuwa hivi? Akawa ananiambia hiyo huwa ndo inavyotokeaga kwa mara ya kwanza. Nikamwambia hapana, mbona tulikuwa tunashikana tu hapa, tulikuwa tunapata raha kama kawaida. Wewe umefanya vitu gani mpaka umeniumiza hivi, umenitoa damu, ndo mambo gani? Au ndo urafiki hapa, au bora urafiki wetu ufe bwana. Ah, kama ndo mambo gani haya bwana? Mimi hapa najisikia kuumwa sana, sijui hata natembeaje. Nikawa namwambia Senga vile. Senga akawa ananiambia, ah, hamna bwana, usiwaze rafiki yangu. Unasikia? Wala hata usiwaze shoga yangu. Nikamwambia na wewe unataja kabisa unasema shoga. Akaniambia, ah, sasa wewe si kama shoga yangu tu. Ah, mimi sitaki bwana, umeniumiza sana. Asikia bwana, wewe hapo ndo ushakuwa mtu mzima bwana. Hamna cha shoga yangu wala nini, wewe ndo ushakuwa mtu mzima hapo. Umeibania siku nyingi, leo ndo kama hivyo. Ushakuwa mtu mzima sasa hivi hapo ukiguswa inapita moja kwa moja. Sasa hivi hata mkono unapita bwana. Nyo. Mwenzenu miliniboa, alinikera jamani. Nika sasa nalalamika pale, ikabidi nikawa namuuliza, kwani kwa nini mwanzoni ulikuwa tunafanya kwa raha tu, tulikuwa tunacheza vizuri kwa raha, lakini mbona sasa hivi hapa umenichomeka vitu ambavyo vimeniumiza? Akawa ananiambia bwana, wewe maswali yako mimi siyaelewi. Wewe elewa tu kwamba ndio ushakuwa mtu mzima. Sasa hivi hapo wewe mwenyewe utaanza kuhitaji, utaanza kupata raha wewe mwenyewe automatic. Ushanielewa? Bana, mimi pale sikumuelewa sana, lakini nilitoka pale nikawa nimejioga vizuri pale tena kwa mara nyingine, nikawa nasikia maumivu makali sana ambayo nilikuwa nayapata. Bana, nikamaliza mimi nikaondoka zangu, nikaenda nyumbani tena. Alinisindikiza alipofika pale, nikawa naenda na chechemea chechemea mpaka nyumbani. Ah, sikutaka kumueleza mama siku hiyo. Nilikaa kama wiki 3 hivi. Sitaki kabisa, yani hata tukienda naye kule sitaki tuzoeane sana hata kule tulipokuwa tunaenda kwenye tuition. Basi bana, shule za watoto pale zikawa zimefunguliwa na zenyewe, wakawa wametawanyika. Sasa tuition nayo tukawa tumeizima kimtindo ule, tukawa tuko tu mtaani. Baadaye nilijikuta nikianza kumisi uswaiba wangu mimi pamoja na nani? Mimi pamoja na rafiki yangu Senga, nikaanza kumtembelea kwake. Si akaanza kunifanyia vile. Oh mwenzenu, mimi mwenyewe nilianza kujisikia kwamba naitaka. Hapo sasa kuanzia hapo nikaanza sasa hapa siku hiyo sasa nikaanza kuchojoa mimi mwenyewe, nikaanza sasa kutaka michezo ile pale. Siku hiyo iliyofuata, sikusikia hali yoyote ya utata, sikupata ugumu wowote. Nilienjoy Bana mimi hapo hiyo bwana ndo simulizi yangu mimi bana kuhusu mimi kwanza kwangu. Senga bana ndo alinianza kunifanyia vitu vya ajabu ajabu. Sasa sijui nilikosea au nilikuwaje, ila mtuseme tuacheni masiara jamani, mashoga zangu wengine mnaonisikia hapa, wajua nilikuwa mshamba sana. Nilikuwa sijui kabisa, na nilikuwa naona wanaume ni vitu vya maana, kumbe wanaume wahuni kweli, wapumbavu. Basi bwana mwenzenu mimi ndo bana nilivyoanza hivyo bana, Senga ndo alinifyatua mpaka hapo, na baadaye nilikuja nikapata naye mtoto mmoja. Lakini hapo sasa ni tukiwa chuo kikuu ndo nikapata naye mtoto mmoja. Kilichoendelea hapo, Senga kusema ukweli hatukufanikiwa kuoana na maisha yake na maisha yangu, lakini ya kama na wewe unaweza kushare hapo chini, unaweza ukashare ya kwako ilikuwaje. Mimi ya kwangu nimekwambia, usiwe mchoyo wa kuniambia wewe siku yako ya kwanza ilikuwaje, mwenzako aliyekuanza wewe aliyekupeleka ukubwani ni nani. Usiache kushare hapo. Lakini mwisho kabisa mimi nawakumbusha tu watu wa kike wanaonisikiliza hapa, wanaume sio watu wazuri, sio watu wazuri. Wekeni watoto wenu wa kike mbali na wanaume. Wanaume wana mbinu nyingi, anaanza kukuchezea chezea, baadaye anaingiza vitu vya ajabu ajabu kwenye maeneo ya ajabu ajabu. Kwa bibi kunahitajika kutulie, kusiguswa, lakini unakuta mtu huyo anaanza kupeleka libabu lake, analipeleka huko kwa bibi. Jamani, sijui nisemeje. Mimi nimewaambia tu msiwapeleke watoto wenu wa kike wakakaa na wanaume. Tomboy mimi bana, lakini nilianzwa msikilizaji, na utomboy wangu uliishia hapo hapo. Yaani mimi hapa mimi na utomboy wangu, lakini bado nilifiatuliwa. Haya, wewe ambaye sio tom, afu unajipeleka peleka kwa wanaume, kinafuata nini? Unategemea utaishi na huo uzima wako siku zote? Mwenzako kuna ibilisi anakuvizia. Kaa mbali na wanaume. Basi mimi nitafurahi sana kama mkishare na mimi nione vya wenzangu nyinyi mifiatuo yenu ilikuwaje? Ukubwani mliendaje? Je, ukubwani kwenu mlienda kwa njia ya kupigiana simu, mkakutana kwenye ukuta, au mkakutana mtoni, porini, nyumbani, au ulidanganywa na chips mwenzangu? Mwenzangu mimi sikudanganywa na chips wala nini, ila alikuwa sielewi chochote kinachoendelea. Haya bwana, mimi bana Tina, mimi story yangu ndo hapo mwisho, ndo hapo inaisha kabisa, na mimi niwatakie kila la heri. Bye bye. Sitaki sana tuongee zaidi ya hapo, nisije nikaongea na mengine baada ya pale, itakuwa sio vizuri. Bye bye. Bwana msikilizaji wa makala Simulizi, haise huyo bwana ndio Tina bwana. Na hapo bwana ndio anatuambia bwana ni namna gani yeye mambo yake yalikuwa ndivyo sivyo mpaka bwana. Lakini bwana hapo alipokuwa anamaliza Tina anasema kwamba eti muogope watu wa kiume. Mimi nawaambia bwana, watu wa kike msiogope watu wa kiume. Bwana Tina ameongea kweli kwamba muogope watu wa kiume. Narudia tena, mimi ni BHB wa makala Simulizi. Nawaambia msiogope watu wa kiume, sogeni karibu nao ili waweze kuwafundisha habari njema. Na habari njema bwana mnaielewa. Sogeni karibu na sisi kabisa bwana, wala msituogope. Achaneni na Tina. Tina bwana alimkuta yake hayo, lakini ye mwenyewe anakuambia kwamba baadaye ya mambo yalikuwa vizuri zaidi. So mimi nawaambia msikae mbali na sisi. Sisi ni marafiki zenu, sisi ni ndugu zenu bwana. Tuendelee kuwa pamoja bwana. Aise wanawake msitukimbie. Sisi wanaume sio watu wabaya kama Tina anavyosema. Sisi ni watu wema, tunawapenda. Na ile ile bwana, si mnajua hatuwezi kuishi pia vile vile bila nyinyi. Basi poa, mimi bwana natakia kila la heri bwana. Hii ndio makala Simulizi bwana. Kama una jambo la kucomment hapo basi unaweza ukatuachia hapo comment yako hapo chini. Lakini pia vile vile usiache kusubscribe kama wewe ni mgeni, lakini pia usiache kulike, usiache kushare pia kwa wenzako ili nao waweze kupata kuenjoy mambo kama haya. Si unajua? Okay, basi bwana kufikia hapo bwana mimi niwatakie kila la heri. Wakati mwema hadi wakati mwingine. Bye bye.